Jamaa, inakuwaje? Mambo vipi? I hope you good. This is East Africa TV ambayo unaitazama sasa hivi kupitia YouTube channel yake East Africa TV. Na mbele yako sasa hivi tuko na Mr. Bigi Bigi aka Chesco Msafi, mmoja kati ya wachekeshaji ambao sasa hivi nao wanafanya vizuri kupitia katika mitandao ya kijamii au vipi bana? I hope ushakutana naye kwenye moja mbili tatu katika Instagram au kwenye status WhatsApp huko ushagumeana naye, na umahiri wake mkubwa upo katika uwezo wa kuiga sauti za mastaa. Kama unamfuatilia tayari ameshaiga sauti kama za mtu Mose Iyobo, Hemedy PhD, Haji Manara, Shilole na wengine kibao. So ndo tunapiga naye story leo. Jamaa, inakuwaje?
Poa vipi?
Kama kawa shwari, wewe unaonaje?
Safi. Shwari kabisa. Ah, unaonaje?
Huyo ni Mose Iyobo.
Ya, huyo ni Mzee Iyobo.
Kwanza hebu niambie huu ufundi wa wewe kuiga sauti za mastaa uliutolea wapi na ulijifunza kwa muda gani?
Ah, of course miss, yani sio nisemaje lakini actually kwanza wazo alikuwa kuiga sauti ya mastaa. Ilikuwa ni kufanya mbwembwe ambazo wanafanyaga mastaa mitandaoni. Unajua mastaa wanapenda kiki. Kwa akifanya kiki nikawa kama nazi. Lakini sasa ili mtu sio niwekaje ili ieleweke rahisi. Yaani ili mtu uonyeshe uhalisia wa kitu ni lazima pia uvae uhusika wake. Kwa ndipo likaja swala la kwanza kujifunza sauti ya Mzee Iyobo na kuendelea.
Sana na kwenye clip zako nyingi sana naona Mose Iyobo ndo unamshambulia sana kuiga sauti yake, na hasa unamshambulia kipindi hichi kuwa na story kwamba ana date na Ruby. Why Mose Iyobo? Okay, Mose, kwa nini umeamua kudate na Ruby?
Ah, unajua actually Ruby ni mwanamke fulani mtamu sana. Ah, sana.
Kitu gani special umekiona kwake ambacho mtu kama Aunty Ezekiel hana mpaka umeamua kuhamishia majeshi pale?
Ah, unene. Hasa mimi mnene, anti mnene tunazaa nini? Pipa. Tunazaa pipa au nini? Inabidi mimi mnene napata mtoto mwembamba ambaye ni Ruby. Yeah.
Unazungumzaje lakini mahusiano ya mama mtoto wako wa zamani na mtu kama Kusa?
Ah, kiukweli Kusa ajipange. Ajipange. Kwa sababu Yesu nitakulelewa. Atapigwa sana. Niulize mimi, atapigwa sana. Na mtoto. Amenipiga sana Aunty Ezekiel mimi. Na maumivu mpaka sasa hivi. Ukinigusa unasikia maumivu.
Na alikuwa anakupiga kwa sababu gani?
Ah, yani ananisaliti afu nataka nimwombe msamaha.
Amesha kusaliti kama mara ngapi?
Ah, mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Yeah.
We. Na vipi kuhusu mtoto? Sasa hivi ana mtoto, wewe hatujaona ukijibu mapigo mpaka sasa hivi yeye anaongoza mbili, wewe moja.
Ah, wewe unafikiri mtoto wake yule?
Yule mtoto wake ndio.
Eh, wako unafikiri mtoto wake? Ah, angalia mashavu.
Mashavu si ya kwake mwenyewe Kusa.
Ah, angalia mashavu. Mashavu yangu na mashavu ya mtoto. Copyright.
Sasa mbona rangi tofauti?
Rangi ya marithi amechukua kwa rangi ya mamangu huyu msasa.
Ah.
Eh.
Jamani, Mose Iyobo.
Yeah, huyo Mzee Iyobo, yeah.
Ya, na unampatia lakini kiukweli.
Yeah, nashukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Yeah.
Twende kwa Hemedy PhD Jesus Kasin Mwamposa.
Yeah, mimi naitwa Fernando Papi Carlito Ernesto Ferreira Morientes de la Vida Ernesto Macero Papusi aka Jesus Christ. Huo mtoto wa miaka 7 mpaka 8. Ai!
Hey. Hemedi, inasemekana unapenda sana watoto wazuri. Hemedi unapenda sana wanawake, maisha yako mengi unabezi kwa wanawake. Hemedy PhD, kwa nini?
Yeah, wanasemaga nyama nyingi ugali kidogo.
Jamani.
Nyama nyingi ugali kidogo. Unajua raha ya mwanamke kidogo yana nyama. Yaani nyama ndo kila kitu. Mimi nikionaga nyama yani ah.
Una data.
Yeah, kabisa.
Ushakutana na Hemedi na yeye au Hemedi naye anatoa comment zipi ukiona mwige hivi ambapo anaongea yeye au akileta zile mbwembwe zake kama anavyosema?
Ah, Hemedi mbona kaposti status, nikaona kaposti Instagram yake, nikaona kaja comment, kwa nini wanapenda yani? Kwa sababu actually unajua mimi si pondi. Mimi nafanya, mimi naburudisha. Kwa hata kama mtu akimind itakuwa ni lakini mimi nothing serious yani na. Yeah.
Ujuzi wa kuiga sauti kama Hemedi ili kuchukua kwa muda gani mpaka umeimaster unaiongea?
Hemedi haikuchukua muda mrefu kwa sababu Hemedi ni mtu ambaye nampenda sana. Yaani mimi sijui nikwambiaje bro, lakini pengine yeye ndo chanzo cha mimi kuingia kwenye sanaa. Yaani mimi kwanza kipindi kile alikuwa anaigiza na kina marehemu Kanumba, nilikuwa namwangalia sana, kwa wala haikuchukua muda kabisa.
Acha masiara. Anakuvutia na kitu gani zaidi Hemedi, au amekushawishi vipi zaidi mpaka umeamua kuingia kwenye sanaa naye?
Unajua Hemedi ni mtu ambaye kwanza character yoyote ana fit. Yule jamaa kama umemfuatilia umeangalia movie zake, yaani yeye yoyote acheze mwanamke, acheze sijui chizi, yaani vyovyote anacheza. Kwa kiukweli ana kipaji kikubwa sana, lakini pengine watu wanamuunderrate, ila ni msanii mzuri sana.
Oh.
Tumzungumzie Shilole, niona pia unaiga sauti ya Shilole. Hem, tuongee kama Shilole. Shishi baby, the one and only.
Hello.
Ehe.
What is it?
Ehe.
Eh?
Ehe.
Why are you looking me like that?
Umependeza sana Shilole.
Remove your camera here, remove your camera here. Don't want to speak that.
Umependeza sana Shilole.
Ah, no, niache bana. Nyinyi ndo wale wale, hamnaga lolote.
Umependeza sana na Shilole.
Sitaki bwana, usinichokoze. Mimi sitaki kabisa kuongea na wewe. Ah.
Au niseme shida yangu?
Say. I give you only 50, one minute, say.
Mmoja kati ya stories zilizoko mitandaoni sasa hivi Shilole, watu wanaojaji sana kuhusiana na muonekano wako. Wanasema dada pungua kidogo.
Kwani mimi kitambi changu kinaniwasha? Nakuuliza wewe mwandishi, kitambi changu kinaniwasha? Au umesema kwamba mimi nikiendepa unapungukiwa na nini? Why you people are stupid? Why?
Ni mashabiki zako ambao wanapenda kuona muonekano wako ukiwa mzuri zaidi. Hapo unaona kama hawajavutiwa nao.
Forget about mashabiki, Shilole ni Shilole, mimi ni mimi jamani, tuachane na haya ni maisha yangu, achaneni na mimi. Nyinyi mkoje lakini? Kwa penda sana kunifuatilia.
Kwa sababu wewe ni star, watu wanakupenda au wanafuatiliwa.
Kama mume wangu ananipenda inatosha, wewe unipende wewe nani?
Mimi shabiki yako.
Embu, I don't want to hear.
Naye support kazi zako.
Please, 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 please.
Na kusupport chakula chako.
Don't complicate. Don't complicate me, don't confuse, don't complicate. Mchanganye kabisa.
Niambia kumbe unaweza kuongea sauti ya Juma Lokole, ni kweli? Eh?
Hapana.
Hawezi.
Hapana.
Ah, chama siara.
Wakacheka.
Mbona unacheka sana?
Ah, Juma aliniambia nisimzoee.
Juma?
Aliniambia nisimzoee.
Kwa nini? Eh?
Ah, aliona tu clip ya Moze akasema mazoea mimi sitaki ndugu yangu.
Ah, sio kazi yako, unatu entertain sisi, sio yeye. Yeye mbona tena anatoaga ushubwada wake mwingi sana kwa watu wengine.
Ah, Juma bwana achana naye.
Ah, kuna kitu inawezekana kipo behind kati yako wewe na Juma. Share nasi ni kipi cho mpaka amekupiga tu mkwara kidogo naye umeigiza kati tu unaona unamfuatilia sana Juma.
Hamna, Juma ni mtu ambaye namheshimu sana kwa sababu yule Juma ana mchango mkubwa pia katika career yangu. Amenipost mara nyingi, so mimi namheshimu sana. Sitaki kuvunja na heshima. Yeah.
Sawa unamheshimu lakini wewe sometimes unakuwa kazini kama vichekesho si kazi yako.
Yeah.
Kwa nini usipite naye tu?
Sasa mtu ameshakukataza ndugu yangu, utalazimisha.
Ah, ukataza nini? Ana arabi yako mpaka ukataze kiasi hicho.
Hapana, hapana. Naweza nikafanya. Naweza nikafanya ila sijamnani sana, sijamfuatilia sana.
Oh.
Yeah, sure.
Plani zako ni zipi kwenye masuala ya sanaa bwana Mr. Bigi Bigi?
Ah, kiukweli plani zangu bana, mimi ni kuwa namba moja. Yeah, huo ndio ukweli. Kuwa namba moja, kufanya kazi nzuri kila siku, watu wajue kwamba pia comedy ni sekta fulani ambayo sio poa poa. Inaweza mtu ukichukulia serious itakupa hela nyingi sana kwa watu ambao wanafikiria.
Oh. Sawa. Wewe Bongo Bongo ni shabiki wa mpira na najua utakuwa shabiki wa mpira. Ni timu gani? Kwa upande wa Simba wanavaa jezi nyekundu au upande wa Yanga wanavaa jezi za njano na kijani?
Ah, mimi Msimbazi Simba, dam dam.
Ah, chama sia.
Kabisa. Mimi Simba.
Siku ya Simba Day inawadia, nini la kuambia mashabiki zako?
Yaani nikitoka hapa sasa naenda Vunja Bei, maana Vunja Bei kuna tukio pale. Kwa nichukue jezi yangu ya Simba safi, tunasubiria hiyo siku ya siku.
Basi tuache na pacha yako Mose Iyobo.
Ah bwana, hii hapa ni EastAfricaTV. Nimekuja kufanya interview kidogo. Nikitoka hapa naenda kwa Ruby. Unajua, kwanza action Ruby kwa humo. Kwenye gari.
Eh.
Ipo nimemfungia. Sitaki tu mumuone. Kwa sababu mkimwona mtamtamani afu mtanipokonya. Wakati mimi mwenyewe Ruby nampenda. Ndio kuna mke wangu ameisha.
Au unaonaje?
Eh, unaonaje?
Eh?
Eti.
Eh?
Unaonaje?
Kuhusu wewe na nani?
Mimi na Ruby.
Ah, mnaendana.
Tunaendana?
Eh, sema leo sijui kapigwa tena huko.
Na nani?
Na Ruby.
Ruby hawezi kunipiga mimi.
Hawezi?
Hawezi, anaweza kufika.
Ah, mna bwana.
Hawezi nipiga.
Kwa ni anti aliwezaje?
Ah, anti si mtangi. Ruby ni mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Yeah.
Ah, haina noma mwanangu.
Nakubali.
Hai.